Polisi Kamisheni ya Zanzibar linaendelea na ufuatiliaji wa suala hili na linapenda kutoa taarifa kwa wananchi wote wa Zanzibar na waliopo nje ya Zanzibar ama nje ya visiwa hivi wasijihusishe, wasijiingize katika mtego huu wa maandamano, kwani maandamano hayo ni haramu na hayatambuliki, kwani hayajaruhusiwa na mamlaka yoyote inayotambulika kisheria. Wananchi wanapaswa kuelewa kuwa Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limejipanga ipasavyo katika mikoa, wilaya zote za nchi nzima ikiwemo Zanzibar ili kukabiliana na yoyote atakayethubutu kujitokeza katika maandamano hayo haramu. Watanzania wote tunaheshimu tarehe 26 mwezi wa 4, kwani ndiyo siku lilipozaliwa taifa la Tanzania baada ya nchi zetu mbili kuungana kuwa nchi moja. Hivyo siku hiyo ni siku yenye historia kubwa sana katika nchi yetu, na ndiyo sababu wananchi wanaadhimisha siku hii kwa kusherekea. Kutokana na hali hiyo, Jeshi la Polisi lina jukumu la kuhakikisha wananchi wanasherekea maadhimisho hayo, kwani amani na utulivu, na hivyo litakabilia kwa amani na utulivu, na hivyo litakabiliana na yoyote atakayejaribu kutibua au kuharibu sherehe hizo. Mwisho kabisa, Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar linawahakikishia wananchi wa visiwa hivi pamoja na wageni wakiwemo wawekezaji kuwa wasiwe na hofu, waendelee na shughuli zao kama kawaida, kwani jeshi lao limejipanga kukabiliana na tatizo lolote litakalojitokeza.